Leo tunamwangazia JAMSHEDJI TATA, tajiri mfu asiyejulikana. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Duniani kuna makampuni mengi sana na bado nazidi kuzaliwa makampuni mengine mengi pia. Moja ya makampuni makubwa duniani ni Tata Group. Katika Tata Group kuna makampuni zaidi ya 100, yote yakiwa ni mali ya familia JAMSHEDJI TATA. Moja makampuni yaliyo ndani ya Tata Group ni Tata Motors. Kampuni hii huunda magari mengi mno. Ukisikia jambo lolote kuhusu biashara ya magari, bila shaka kwa haraka utaifikiria Japani tu pekee, kwa kuwa ndiko ambako inatokea chapa ya Toyota, au utaifikiria Korea Kusini, kwa kuwa huko ndiko inakotoka chapa ya Hyundai. Lakini sio rahisi kabisa kuifikiria India. Kwa jiji la Dar es Salaam magari ya Tata ni mengi sana. Magari hayo yana muundo upekee pia. Ni marefu na na milango miwili ubavuni, mbele na nyuma. Mwanzilishi wa kampuni hiyo kubwa duniani ni Bwana JAMSHEDJI TATA wa India. Yeye alizaliwa mwaka 1839 huko nchini India, wakati ambao India ikiwa katika koloni la Uingereza. Familia yao ilikuwa na kipato cha kati tu. Tata alishiriki katika maendeleo ya kibiashara za familia hadi kufikia umri wa miaka 28. Akajiengua na kuanza safari yake ya ujasiriamali. Alianzisha kampuni yake mwaka 1868. Tata akiwa bado mwanafunzi aliamua kuoa mapema kabisa ili aweze kushirikiana na mke wake katika shughuli za maendeleo ya kibiashara za familia na baadaye biashara zao wenyewe. Kufikia umri wa miaka 28, baada ya kushiriki katika maendeleo ya biashara za familia, Tata aliamua kuondoka kwa hiari yake na kuanza biashara ya kununua na kuuza pamba. Alifanya biashara hiyo kwa miaka 2 bila faida, lakini hakuacha. Inaelezwa kwamba Tata alipenda sana kuanzisha miradi mbalimbali katika maeneo ambayo hayana kipaumbele sana. Yaani alipenda maeneo yenye watu wa maisha ya kati na chini, ila sio mjini. Mpaka sasa katika maeneo mbalimbali aliyopita kuanzisha miradi mbalimbali yanazidi kuheshimika kutokana na yeye. Na pia ni miji mikubwa na muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa India. Tata aliona kwamba ni vema kuanzisha miradi katika maeneo ambayo yana utulivu mkubwa sana, ili baada ya muda fulani yaje kuwa ni miji mikubwa sana na muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa taifa husika. Na hicho ndicho ambacho alikifanya. Lakini hapa kwetu Bongo, watu huweka bidhaa hadi barabarani. JAMSHEDJI TATA aliona kuwa dunia itakuja kuwa mpya zaidi katika maendeleo ya sayansi na teknolojia. Akishikana yeye na mke wake na jamaa wengine kuendelea na miradi yao, ndipo alipofungua mradi wa kufua vyuma. Alifungua milango kwa maendeleo ya viwanda nchini India. Tata alikuwa ni mhamasishaji wa elimu pia. Leo makampuni makubwa mengi yanaongozwa na Wahindi. Utakuta meneja mkuu ni Muhindi, mhasibu mkuu ni Muhindi. Nchini India katika sekta ya elimu, taifa hilo halitaweza kumsahau Sultan Chand kwa juhudi zake ambazo mpaka sasa zinaendelea kuishi. Tembelea vyuo vingi vya hapa Tanzania, utakuta vitabu vilivyoandikwa na Wahindi pia. Hata maprofesa wanaandika vitabu vya darasa la kwanza. Lakini hapa Bongo profesa anasema mimi ni mkubwa sana wewe. Darasa la saba utanishauri nini sasa? Hizo ni jeuri. Tata yeye aliendelea na miradi mbalimbali kwa bidii. Miradi mingine ilianzishwa na watoto wake baada ya kifo chake mwaka 1904. Tata Group ina wafanyakazi 400,000 duniani kote. Tata Group hujihusisha na mambo mengi sana kama vile umeme, nishati, usafirishaji, viwanda na kadhalika. Tata Group pia ina umri wa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 140 sasa. JAMSHEDJI TATA mara nyingi hakutazama kuanguka kwake. Alitumia fursa hiyo kujiimarisha zaidi. Magari mengi ya Tata yanauzwa Afrika. Vile vile Tata Group hujishughulisha na uundaji wa mabehewa ya treni za abiria na mizigo huko nchini India.
Ina matawi mengi sana duniani. Taifa la India linamtambua Jamshedji Tata kama ni muasisi wa uchumi wa kisasa wa huko nchini India, na pia ni mwanamapinduzi katika maendeleo ya viwanda nchini India. Kufikia hatua hii ya umashuhuri wa Tata Group ni morali ya mwanzilishi wake Jamshedji Tata kuweza kujishughulisha na miradi mbalimbali tofauti. Upekee wake ni kuwalenga watu wa hali ya chini, lakini hapa kwetu Bongo utasikia mtu anasema, kaa mbali na watu wasiowaza biashara, watakuvuruga. Sasa utajuaje nani anaweza na nani hawezi? Endelea kuwa kimya tu huku ukiendelea na mipango yako ya maendeleo. Tata hakuona shida sana kuishi maeneo ya vijijini ambako umeme ulikuwa ni kitu cha kusikia kwenye redio tu. Anatajwa kuwa ni mzao wa kwanza kufungua hoteli ya kisasa yenye umeme wa uhakika. Jumba la Taj Mahal ni kumbukumbu yake tosha kwa vizazi vya India vya sasa na vya baadaye pia. Wasomi mbalimbali wa India wamekuwa wakisema mengi sana kuhusu uchumi wa India kupitia Jamshedji Tata na zote shughuli zake ambazo zimekuwa ni msingi mmojawapo katika mapato ya India. Tata ni tajiri mfu asiyejulikana na wengi sana. Tata Group ni kampuni kubwa sana kuliko hata Samsung, Apple na kadhalika. Si ajabu miaka ijayo pakawepo na kompyuta za Tata. Wakazi wa Kawe, Mbagala, Gongo la Mboto, Mbezi, Tegeta, lakini bila kusahau Mwananyamala jijini Dar es Salaam, wanazidi kula matunda Jamshedji Tata. Vile vile katika maeneo mbalimbali nchini, pengine mabasi ya Yutong na Zhongtong yakawa ni maarufu sana Afrika, lakini pia mabasi imara ya Tata yenye kudumu kwa muda mrefu. Vile vile magari ya kifahari yanayoundwa na Tata Motors yapo tele pia. Tata aliona ni vyema zaidi kuweza kushirikiana na mke wake ili kusonga mbele. Lakini hapa kwetu Afrika ni wachache sana wenye kufanya hivyo. Ipo fikra kwamba mke hapaswi kuvuka mipaka ya taifa lake. Taifa la mke la lazima ni jikoni. Akivuka mpaka kujishughulisha na biashara au shughuli nyingine za maendeleo, anaweza kuambiwa ana kiburi au atakuwa anampanda mumewe kichwani. Na akitulia tu nyumbani ataulizwa kwa nini hajishughulishi. Pongezi kwa Jamshedji Tata jamani, kwa kuweza kutambua umuhimu wa mke. Hata hivyo mke huyo awe timamu pia. Juhudi za aina hii za Jamshedji Tata kuweza kushirikiana vyema na mke wake pia zipo kwa Cosmas Maduka wa Nigeria na Innocent Chukwuemeka wa Nigeria pia. Wengi hudhani kwamba ili uwe bora zaidi katika miradi mbalimbali mikubwa, basi usiwe na mke. Lakini kila mmoja na fikra zake jamani. Watani wangu wa hehe kule wanazidi kuguna tu, lakini musikasirike bwana. Nasema haya kwa maana yangu, hivyo mtulie. Taifa la India linampa heshima ya kitaifa Bwana Jamshedji Tata kutokana na juhudi zake za kukuza uchumi wa India na pia kufungua milango kwa watu mbalimbali kujikita katika uwekezaji. Vile vile India inamtambua Tata kama ni mwasisi au mtangulizi wa maendeleo ya uchumi wa kisasa. India pia inajulikana kuwa na idadi kubwa sana ya watu na hivyo inawekeza sana katika elimu. Hata hivyo, kaya za kipato cha chini hazikosekani pia. Mtu unaweza kuhamasika na jambo kupitia watu wa zamani kama vile Jamshedji Tata na wengine wengi pia. Tata Group of Companies inaongoza kuwa na makampuni mengi zaidi na wafanyakazi wengi duniani kote. Tata ni kama Philips tu. Amejali kuwekeza katika familia na kuwa na jambo la pamoja. Bila shaka hata hapa kwetu Tanzania na Afrika kwa ujumla inawezekana. Ingawa haijaorodheshwa kwenye makampuni 10 makubwa duniani kote, Tata Group inabaki kuwa kubwa wakati wote. Unajua, ili ufanye vyema sio lazima uwe mashuhuri sana au sio lazima uwe kwenye orodha ya wafanyao vizuri na ambao wanajulikana sana na wengi. Nenda kimya kimya tu, ila utakapopita watakuona. Na huyo ndiyo Jamshedji Tata, tajiri mfu asiyejulikana. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.